Baba, asante kwa siku ya leo. Asante kwa kutupa siku mpya katika maisha yetu. Na Mungu, wakati wako umefika wa wewe kujifunua kupitia neno lako. Tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu wako ikaseme nasi, ikawe pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho, katika jina la Yesu. Amen. Kabla sijaanza, ninapenda kumshukuru Mungu. Tulikuwa na wiki nzuri sana, siku 4. Tulikuwa tuna ibada ya kuvua vazi na kuvishwa vazi jipya. Wewe uliyekosa, subiri wakati mwingine. Ila somo liko YouTube na maombi unaweza ukafuatilia, lakini ilikuwa ibada nzuri sana. Sana sana. Na Mungu ana makusudi na Dodoma. Kweli Mungu ana makusudi na Dodoma. Na ametupa hizi nafasi ya kuweza kukaa na kujifunza neno lake na yeye mwenyewe kulithibitisha. Kama alivyotoka kusema mama, usikose ibada. Huwezi kujua muujiza wako uko kwenye ibada ipi. Kwa sababu Mungu ana njia zake na wanadamu wana njia zao. Sasa ukitaka kumlazimisha Mungu atembee kwenye njia zako, hapo ndipo unapokosea. Kwa hiyo Mungu anapokupa nafasi, karibu, kwa sababu huwezi kujua lini Mungu ana haja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni Jumapili yetu ya mwisho wa mwezi wa 8, na tumeita Jumapili ya utisho. Nikisema Jumapili ya utisho, ninamaanisha kile ambacho Roho Mtakatifu anaenda kukifanya. Utisho ni fear, ni uoga, hofu. Ninaposema ni Jumapili ya utisho, sio kwako, ila kwenye vitu unavyovifanya Mungu ataweka utisho. Kazini kwako tunatakiwa tutembee na utisho. Ukifungua mlango, watu wakuogope. Sio kukuogopa kwa mabaya, wanakuogopa kwa sababu ya ile nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yako. Kuna ndugu yangu mmoja alikuwa ananiambia, mwanangu, akasema Pastor John akiapia hivi ninaonaga utisho kwake. Naambia unauonaje utisho? Anasema hata sijui kuelezea, lakini nikimwangalia naonaga nini? Naona utisho. Kwa hiyo utisho ni kitu cha kiroho ambacho mtu anakuwa nacho. Unajua kuonaga tu kuna kiongozi fulani unamuogopa tu. Hajawahi kukufanya chochote kibaya wala hajawahi kuongea chochote kibaya, lakini unamuogopa. Hata ukiambiwa unaenda kukutana naye unabidi ujikague umekosea wapi. Kwa sababu gani? Huyo mtu ana nini? Ana utisho. Tunapoingia mwezi wa 9, tunapoingia mwezi wa ngapi? Tukiingia katika ngwe ya mwisho ya mwaka, miezi mitatu ya mwisho wa mwaka, tunachotakiwa tutembee na nguvu ya Mungu yenye utisho kwenye maisha yetu. Na hicho ukitembea nacho iko popote nyayo zako zitakapokuwa zinakanyaga. Sio ardhi tu inajua kwamba kuna mtu ana utisho amekanyaga, mpaka majirani wanaozunguka hilo eneo wajue kwamba kuna mtu mwenye utisho ameingia katika ile eneo.
Amen.
Na ni swala la kiroho. Na leo nitakupitisha, alafu tutamuomba huyo Mungu atupe huo utisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nifuatilie kwa ukaribu sana. Fungua mimi Kumbukumbu la Torati mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kumbukumbu la Torati
sura pili
sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi.
Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geuka upande wa kaskazini.
Mstari wa 4.
Naye waagize watu uwaambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa watu. Uwaambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa Esau waketio Seiri, nao watawaogopa. Basi jiangalieni nafsi zenu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaongea na Musa, anawaambia, ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu kama alivyoniambia Bwana, tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Kumbukumbu la Torati inasema tu tukaizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, walikuwa wana ahadi ya kufika katika nchi ya Kanaan. Na nilikuwa ninasoma kuangalia kutoka Misri kufika Kanaan ni chini ya mwezi mmoja umefika. Wataalamu wengine wanasema ni siku 11 tu, sio mbali kuweza kuingia kufika Kanaan. Wale ambao wameshawahi kusafiri kutoka kwenda kwenye mji wa Israel, si ndio? Yerusalemu. Ukifika Misri unapanda basi tu. Unakatiza kwa basi kwenda wapi? Kwenda Israeli. Ni karibu sana. Na tuna safari tarehe 6 mwezi wa 9 ya reality. Watu kwenda wapi? Mungu akupe naye neema siku ufike. Hata kama sio mwaka huu, mwakani angalau Dodoma tutoke hata watu 50 jamani. Mwakani tunaenda. Unasikia kiongozi? Mwakani mtokee siti zetu ngapi? 50. Kutoka Dodoma tunaenda na mabasi yetu. Ama tutaagiza ATC tuchukue kutoka Dodoma. Nitegemea tupige makofi. Haiwezekani tutoke kwenye kitovu cha nchi afu tupande basi. Sisi tunataka tiketi zetu zianze wapi? Dodoma. Kama hamna tutakodi ndege. Mtu wa makao makuu hataki kunipa mkono. Amesema ni Dodoma. Kwa hiyo ni safari ndogo sana. Lakini wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, ramani nzima ya wanapokwenda anayo Mungu. Hana Musa wala Haruni, wanafuata maelekezo ya Mungu kwamba upite wapi, usipite wapi. Kwa sababu Mungu hiyo nchi ndiye anayewapa, sio mwanadamu anayewapa hiyo nini? Hiyo nchi. Kwa hiyo ukigombana na Mungu haufiki Kanaani. Ila ukipatana na Mungu unafika wapi? Kanaani. Sasa wana wa Israeli iliwachukua zaidi ya miaka 40 kwenye safari ya siku 11. Iliwachukua miaka 40 plus kwenye safari ya chini ya siku 30. Manake ukiwa nje ya kusudi la Mungu, sio kwamba hautakipata, unaweza ukakipata, ila kitachukua muda mwingi sana, kwa sababu itakuwa unatumia akili zako mwenyewe na sio Mungu tena. Sasa kwenye Kumbukumbu la Torati Mungu anamwambia Musa, geukeni Anasema ndipo tukageuka tukashika safari yetu. Kama tukageuka, manake kuna muda hawakuweza kugeuka. Ukisoma, nilikuwa naangalia jana, nilikuwa naangalia map walivyokuwa wanazunguka. Yaani Seiri iko hapa na milima yake, wanaenda wanarudi, wanaenda mpaka chini, wanarudi tena, wanazunguka, wanaenda njia ile ile. Ukiwauliza wana wa Israeli, mnakwenda wapi? Wanasema tunaenda wapi? Tunaenda Kanaani. Lakini watu wanawaambia, mbona mnazunguka pale pale? Wanakuwa wabishi. Tuache. Nani amekwambia tunazunguka? Sisi tunaenda wapi? Tunaenda Kanaani. Wenzao wanapita, wanawaambia jamani, njia iko hapa. Wao hawaioni njia, ila wengine wanaiona njia, ila Israeli haioni njia, kwa sababu Mungu amesema hivi, mtaizunguka Seiri mpaka watu ambao wana miaka ya kwenda vitani watakapokufa wote. Sijui kama naeleweka. Nifuatilie kwa makini. Tatizo halikuwa njia kwa wana wa Israeli. Tatizo lilikuwa Mungu kuwaonyesha njia kwa wana wa Israeli. Yaani njia iko, ila wengine wanaiona njia, ila wewe huioni njia. Ukiwauliza watu wa Seiri wanakuambia kwenda hapo Kanaani njia ni hii. Lakini kuna ugumu uliwekwa ndani ya mioyo ya wana wa Israeli, wanachoambiwa na watu wengine wasikisikie, kwa sababu njia yao wao imefungwa, kwa wengine imefunguliwa. Kwa hiyo ni rahisi kwa majirani kuanza kuwacheka wana wa Kiebrania. Hawa jamaa wanapoteza muda. Hawa jamaa hey, katika watu wavivu duniani hawa jamaa ni wavivu. Na katika watu wabishi duniani hawa jamaa ni wabishi, kwa sababu wanachokiongea sicho wanachokitenda. Ni rahisi wakaanza kuonekana sio watu sahihi. Lakini pia wao wakikaa, watu wanafika Kanaani, wanarudi, wanaambia umetoka wapi? Anasema nimetoka Kanaani. Mbona sisi tunaenda Kanaani hatufiki? Ambia mimi nimefika Kanaani na nimerudi. Wanashangaa mbona sisi hatufiki Kanaani? Ni rahisi ukamcheka mtu kwa sababu njia aliyokuwepo hujui kinachoendelea rohoni mwake. Si kama naeleweka? Usimcheke mtu kwa sababu wewe njia yako imefunguka, njia yake haijafunguka. Kuna siku njia yake ikifunguka atakufikia pale ulipo, tena atakufikia kwa spidi.
Yes, amen.
Wana wa Israeli, kuna watu walikuwa wanawacheka kwa sababu walikuwa wanauzunguka mlima hawatoboi. Kwenye maisha kuna watu watakuwa wanakucheka kwa sababu wote mlianza biashara hiyo hiyo, ila wao wamesogea sana, wewe bado unazunguka mlima. Kwenye kazi inawezekana wote mmeajiriwa pamoja, ama wewe uliwahi kuajiriwa kabla wao hawajaajiriwa na wakakukuta upo kazini, na bahati mbaya wao wakapandishwa vyeo wakasogea sana, wewe bado uko pale pale unazunguka miaka na miaka. Ni rahisi dharau kuanza kuingia kwenye maisha yako kwa sababu wanakuona hupigi nini? Hupigi hatua, umestaki pale pale. Ni rahisi wao njia yao ikafunguka haraka, wakafika Kanaani haraka sana ndani ya siku 10, lakini wewe itakuhitaji miaka 40 uweze kupita ufike Kanaani. Kitu cha wana wa Israeli hakikuwa juhudi, haikuwa nguvu, kilikuwa ni kitu cha kiroho. Kuna watu njia zetu Zimezuiliwa kwa sababu tunacho fight nacho sio kitu cha kimwili, ni kitu cha kiroho. Ukiangalia wewe unafanya kazi kuliko mtu mwingine yoyote ofisini. Wewe unapendwa kuliko mtu mwingine yoyote ofisini, lakini tukiangalia matokeo yako hayalingani na juhudi ambazo umeziweka. Wewe unafunga kuliko mtu mwingine yoyote. Wewe unaomba kuliko mtu mwingine yoyote, lakini tukiangalia matokeo yako hayalingani na mtu ambaye hafungi wala haombi. Na unajiuliza kwa nini njia yangu inakuwa ngumu, njia yangu haifunguki kama wengine. Ni rahisi ukampa mtu wazo la biashara akaanza akakimbia, lakini wewe huwezi kukimbia. Na ni rahisi mtu aliyefanikiwa akaanza kumcheka mtu asiyefanikiwa, kwa sababu amefanya vile vile, juhudi zile zile, yeye amesogea, mwingine hajasogea. Wapendwa, ukimuona mtu anafanya kila linalowezekana ameshindwa kusogea, mshike mkono. Kuna siku njia yake ikifunguka, huyo mtu hutaweza kumkamata tena. It's just a matter of time. Na kuna muda mwingine njia haifunguki kwa sababu kuna vitu anatakiwa kuvifanya. Sio kama naeleweka. Ngoja nikusomee kitu. Ishu ya wana wa Israeli walikaidi maagizo ya Mungu. Labda nikisoma naweza nikaendelea. Soma na mimi kitabu cha Hesabu 14:30-31. Hesabu, andika afu nakusomea haraka haraka. Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka, ndio nitakaowaleta na kuwatia ndani, nao wataijua nchi ninyi mlioikataa. Angalia kwenye Hesabu, Mungu anafunua, anasema kinachosababisha njia yenu msiione sio kitu kingine, ni kwa sababu mlikaidi neno langu. Niliwapeni nchi mkaikataa nchi. Niliambia ipandieni hiyo nchi, mkaenda mkasema sisi ni kama mapanzi, hatuwezi kuingia katika nchi. Mungu akaapa akasema hivi, hii nchi ambayo niliwapia, sio kwamba sitawapa, nitawapa, lakini kuna kitendo nataka nikifanye. Akasema ninyi wote hamtairithi nchi ila watoto wenu. Angalia neno la Mungu. Nchi nitawapa, lakini wote mlio fight Misri, wote mliotoka kwa shangwe Misri, hakuna hata mmoja atakayeweza kuingia, ila watu wawili tu, Kalebi na Joshua, kwa sababu hawa waliliamini neno langu. Mungu anamwambia hata wewe Musa hutaingia Kanaani. Manake ugomvi wa kuingia Kanaani unakuwa kati ya wana wa Israeli na Mungu. Alafu Mungu aliposema hamtaingia, hakuwaambia namna gani hawataingia. Hey, Mungu akaweka limiti ya miaka. Ngoja nikwambie, ukisoma kitabu cha Hesabu, watu wote waliotakiwa kwenda vitani walikuwa wanaanzia miaka 20 kwenda juu. Kwa hiyo watu wote chini ya miaka 20 walikuwa wanahesabiwa ni watoto. Miaka 18, 19 ni watoto. Kwa hiyo aliposema watoto wenu ndio watakaoirithi, Mungu akaweka miaka 40 mbele. Yaani kila mtu akamplus miaka 40. Ukiwa na miaka 15 ana plus miaka 40, utakuwa miaka mingapi? 55. Ukiwa na miaka 30 ana plus miaka mingapi? 40, unakuwa na miaka mingapi? Kwa hiyo lazima ufe. Ukiwa na miaka 50, si utegemea kesho utaingia Kanaani.
Plus miaka 40 utakuwa miaka mingapi? 90. Ni kikongwe, utakufa jangwani, lazima ufe jangwani. Utoboi. Yaani Mungu ameweka miaka, anajua mwanadamu akiwa na nguvu ni miaka 50, 60. Baada ya hapo na wanatembea kwa miguu. Utakufa ukiwa unazunguka Seiri. Manake Mungu sio kwamba njia hataki kuifungua, ila kuna watu makaidi Mungu anawaprune, anawaondoa. Hawaondoi kwa kuwaua, anawaondoa kwa miaka yao ya kuishi. Waishi lakini wafe jangwani, wasife Kanaani. Kwa hiyo njia ya wana wa Israeli sio ngumu. Kwa watoto njia ya kwenda Kanaani sio ngumu. Mtoto yoyote atakayezaliwa njiani ataingia Kanaani. Mtoto yoyote aliyekuwa na miaka 15 ataingia Kanaani. Mtoto yoyote atakayekuwa na miaka 19 ataingia Kanaani. Kwa sababu ukiplasi miaka 40 hajafika 60 bado. Bado ana nguvu za kuingia wapi? Kanaani. Lakini ukiona miaka 30 wewe, Mungu anakupa 40 na lazima ufe. Aliapa Mungu akasema hakuna hata mmoja wenu atakayeingia isipokuwa nani? Joshua na nani? Na Kalebi. Yaani katika watu 600,000 watu wawili tu ndio watakaokuwa na uwezo wa kuingia katika kile kizazi. Alafu wengine wote ni watoto watakaozaliwa. Maana yake hivi, kwa Kalebi na Joshua maisha yao hayategemei hali ya nchi inaendaje. Maisha yao hayategemei magonjwa. Maisha yao hayategemei mabadiliko ya nchi. Hali ya Kalebi imebanwa na kutunzwa na Mungu. Hata kama Kalebi atazeeka na kimgogoja, lakini lazima aingie wapi? Kanani. Ni rahisi ukamcheka Kalebi, lakini wewe ni rahisi ukafika Kanani ukafa, lakini Kalebi yuko jangwani hafi. Si kama naeleweka? Kwa sababu Mungu ndiye mwenye garantia ya maisha nani? Ya Joshua na Kalebi, lazima wafike. Ni rahisi ukamwona Kalebi ukamdharau, lakini Kalebi hata akiwa na miaka 200 hatokufa mpaka ameingia wapi? Kanani. Wewe unaweza ukaingia Kanani una miaka 25, lakini Kanani kakumeza kwa sababu huna ulinzi wa kimungu. Muda mwingine mtu anaweza akakaa kwenye situation hiyo hiyo, lakini huyo mtu hafi, huyo mtu adondoki, huyo mtu mtaji wake haufi, kwa sababu ana neno la Mungu la kufikishwa Kanani. Usicheze na mtu mwenye neno la Mungu kuliko wewe ambaye una nguvu za Mungu. Sio kanaeleweka? Unaweza kuwa na nguvu za Mungu lakini una nini? Utoboi. Musa alikuwa ana nguvu za Mungu, lakini Musa hakuwa na nini? Na neno la Mungu. Alikuwa anafanya miujiza Musa, Joshua hafanyi. Lakini neno la Mungu kwa Musa liliondolewa. Alafu Joshua hana nguvu za Mungu, lakini ana neno la Mungu.
Amen.
Utafika wapi? Kanani. Musa hufiki Kanani. Utachungulia Pisga. Utakaa katika kilele cha Pisga. Utaiona Kanani, lakini hautaingia Kanani. Neno langu la kuingia Kanani huna. Ila miujiza fanya, fanya, sio Joshua, wewe fanya. Njia yako inaweza ikawa ngumu kwako, lakini kwa Mungu sio ngumu. Ni namna Mungu anakupruni kwa kitu kizuri ambacho kiko mbele yako.
Amen.
Sio kama naeleweka. Unaweza ukafanya biashara miaka 20 haina faida. Sio kwamba Mungu hataki kukuonyesha mlango wa kupata faida. Kuna vitu Mungu anavipruni kwanza kwako. Siku ukija kuwa mfanyabiashara mkubwa Dodoma, sio tu tabia itakurudisha chini, ila Mungu atakustahilisha pale ulipokaa. Kuna vitu Mungu alikuwa anafanya kwa wana wa Israeli bila wana wa Israeli kujua kwamba Mungu alikuwa na pruni baadhi ya watu wasiende nao. Kuna tabia Mungu alikuwa anazikata kwenye miaka 40. Anasema mnaingia kuwa wananchi wa hii nchi, mnaenda kuitawala hii nchi. Kuna aina tabia fulani za ulevi. Ukiingia na hizi tabia huwezi kuimiliki nchi. Ndani ya miaka 40 kuna ulevi ninaukata ndani yako.
Kuna mizimu ya kwenu ninaiondoa ndani yako. Kuna uchawi wa kwenu ninauondoa ndani yako. Kuna uganga wa kwenu ninaondoa ndani yako. Kuna ushoga wa kwenu ninauondoa ndani yako. Kuna umaskini wa kwenu ninauondoa ndani yako. Siku nikihakikisha vimekufa vyote, nitafungua mlango wako wa kuendelea. Sio swala la kung'ang'ania kuingia kwenye ndoa. Muda mwingine angalia jicho la Mungu. Anajua nikikupa ndoa leo, kesho umeachika. Kesho ndoa hakuna. Kuna vitu Mungu anavipruni kwanza. Unasema Mungu, umri wangu umekwenda. Mungu anasema yes, umri umekwenda, lakini una neno langu, hautakufa mpaka umeingia kwenye ndoa. Lakini subiri kwanza, nina prune, ninakata. Kuna vitu lazima uviache. Ni rahisi ukamcheka kwa sababu anaenda anarudi, anachumbiwa, anatolewa mahali, mahali inarudishwa, anarudi tena, anarudi tena. Mungu anasema subiri, kuna vitu ninaondoa. Sasa miaka 40 ya mtu mwingine inawezekana kama mwezi mmoja, mwingine zinawezekana zikawa wiki mbili, mwingine zinawezekana zikawa wiki tatu, mwingine inawezekana kama miaka 30. Lakini usimcheke mtu ambaye yuko Seiri, hajaingia bado Kanaani. Wewe uliyefika Kanaani, mshukuru Mungu umepata njia mapema. Usimdharau anayekuja nyuma yako. Hey, Mungu akamwambia Musa hivi, geukeni upande wa kaskazini wa milima ya Seiri, ndiyo njia ipo. I imagine. Hivi unadhani walijiuliza kiasi gani kwamba sisi ni wajinga kiasi gani? Yaani kila siku tunapita hapa, walikuwa wanaenda hivi, wanarudi, wanaenda, wanarudi. Mungu akamwambia hivi, sasa hivi msiende tena kwa njia hii, geuka upande wa kaskazini. Utakapogeuka upande wa kaskazini, usipige round. Nyosheni moja kwa moja. Sika naeleweka. Walikuwa wanaenda hivi, wanazunguka, wanaenda. Mungu alipofika hapo akamwambia hivi, msitani. Angalieni kaskazini. Usikatishe kona. Unaiona hiyo milima? Hapo hakuna mlima. Hiyo ni njia. Anafikicha macho. Anamwambia hiyo ndio njia. Mungu, lakini kuna milima ya Seiri. Anamwambia sio milima, hiyo ni njia. Nenda uifesi hiyo milima kama utaiona. Musa anasogea. Anasogea. Anashangaa kama milima inasogea, kwamba haikuwa milima, ila niliweka milima mbele yenu msiweze kuiona njia. Mungu akifanya breakthrough kwako, akihakikisha wamekufa wote. Kuna baadhi ya marafiki zako ndio wanakushawishi kukupigia simu, njoo tukutane hapa, njoo upate moja mbili. Mungu anataka kwanza awaprune. Wakianza kuwa pruned, usikasirike. Wanashangaa huna tena appetite ya kuwasiliana nao. Jua kwamba umewaacha Seiri, kuna jangwa linawameza. Unashangaa hawakutafuti tena, njoo upate moja mbili. Unashangaa kuna watu wengine Mungu anakuinulia, waliozaliwa katika njia anakuinulia. Baba, unakwenda leo kanisani, twende. Kampani inabadilishwa. Usianze kukasirika, jua Mungu yuko kazini, anaprune. Mungu akikubadilishia kazi, usianze kuilalamikia iliyopita. Jua kwamba Mungu ana prune kipato chako. Ana prune nafasi yako. Kuna njia anataka ifunguke. Ukianza kuona hauko addicted tena na baadhi ya tabia ulizokuwa nazo, hey, jua kwamba Mungu ana prune tabia yako kwenye njia unayoiendea. The day Musa akageuka akaiona milima ya Seiri, hatua zile zile walizokuwa wanapiga, mwendo ule ule waliokuwa wanatembea, ndio mwendo huo huo wakaanza kuingia Kanaani. Mungu akishamaliza kuprune vitu kwenye maisha yako, biashara ile ile iliyokuwa inakupa hasara ndio biashara hiyo hiyo itaanza kukupa faida. Kazi ile ile uliosema mshahara utoshi, kazi hiyo hiyo Itaanza kukupa faida. Jamaa yule yule ulikuwa unamuona kama mzee, hawezi kuwa mume wako, ataharibu watoto. Ndio huyo huyo utaanza kumuona huyu ni husband material. Kuna watu wana visa. Wanaume tunaonewa nyie. Nasema huyu baba ataniharibia nini? Naenda kutoa mahali, baba mkwe anakataa mahali. Baba akapiga picha watoto watakaotokea watafanana na sura ya nani? Muda mwingine kuna vitu vinatakiwa vife wapi? Jangwani. Wapenda, njia yako ikifunguka, let me tell you, njia yako ikifunguka, hey, hakuna anayeweza kukuzuia tena kwenye hiyo njia. Wapendwa, hauhitaji makeup kumshawishi huyo mwanaume. Sio kama naeleweka. Huhitaji kugombania tenda upate hiyo tenda. Huhitaji kupigana na watu unyang'anye hiyo biashara. Njia ikifunguka, kuna malaika wanaotembea na wewe. Hey. Wanasemaga wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Unajua wanasemaje? Maana wanasema hivi, Mungu akifungua njia yako, lazima Mungu aiweke ulinzi kwenye njia yako. Yeyote atakayeingia kwenye njia yako atakuwa anapambana na Mungu, apambani na wewe. Kwa hiyo watu wataona vitu kwako vinasogea, biashara zinasogea, ndoa zinasogea, watoto wanasogea, kazi zinasogea, kila kitu kinasogea. Hawajui njia yako ulitumia miaka 40 na sasa imefunguka. Ni rahisi watu kutamani njia yako leo, lakini wasitamani ulichokipitia miaka 10 nyuma. Ni rahisi watu wakatamani kupata watoto leo, hawajui umetafuta watoto miaka 15, tumbo halishiki watoto. Ni rahisi watu wakatamani faida yako leo, hawajui ulilala chini miaka 15 upate kilichokipata leo. Ni rahisi watu kutamani matokeo yako, wasitamani ulipokuwa jangwani. Hawatamani jua lilipokuwa linakuchoma. Hawatamani shida ulizokuwa unazipata. Hawatamani matukano uliokuwa unatukanwa. Hawatamani dharau ulizokuwa unapitia. Wanatamani mpenyo wako. Tutawashangaza mwaka huu. Tutawashangaza mwaka huu. Hawajui unakuja kukesha kila siku. Unamwomba Mungu kitu kimoja tu. Mungu niongeze kwenye biashara yangu. Mungu niongeze kwenye huduma yangu. Nipe mafuta mabichi mengine. Hulali, unalala chini. Sio kwa sababu unajitesa. Kuna kitu unakitafuta ukiwa jangwani. Wakiona matokeo, wanatamani matokeo yako, hawatamani struggle zako. Hey. Kwenye kila unachokiona kizuri, kuna mtu aliumia. Sio kama naeleweka? Ukimuona Kalebi anapewa mlima, usimuonee wivu Kalebi. Ukimwona Joshua amechukua nafasi ya Musa, usimuonee wivu Joshua. Ujui Joshua waliinua mawe waliposema ile nchi Mungu ametupa, ukumbi mzima wote waliinua mawe kutaka kumuua Joshua na Kalebi kwa neno walilolisema. Walidea kulisimamia neno la Mungu na sio kufa. Sijui kama unanielewa. Ukimwona Joshua amekaa nafasi ya nani? Ya Musa, usimuonee wivu Musa amempendelea. Hapana, hata Musa hakutamani kumpa Joshua kiti chake. Ni Mungu amemwambia hautawapa watoto wako wala hautawapa watoto wa Haruni, utampa Joshua kwa sababu alilishika neno langu. Alikuwa yuko tayari kufa. Akasema wale ni chakula mbele yetu, ile njia, ile nchi Mungu ametupa. Watu wote wakainua mawe, wakasema tunamuua Joshua na Caleb. Haiwezekani watu 10 wote tuseme ile njia ni mbaya, alafu hao waseme njia ni nzuri. Waliinua mawe. Soma Biblia yako. Wakasema tuueni, lakini tutalisimamia neno la Bwana.
Amen.
Hey. Ay, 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 ay. Hey. Alafu akakaa miaka 40. Mungu anasema Joshua, nimeuona moyo wako. Simuoni mtu mwingine anaweza kuchukua nafasi ya Musa. Musa, your time has expired. Lazima uondoke, Joshua akae hapo. Ni rahisi ukatamani nafasi ya Joshua, lakini hujawahi kwenda Kanaani kupeleleza nchi uje na majibu. Wapendwa, kuna watumishi sasa hivi wanafanya vizuri, watu wanawarushia mawe. Acheni kuwarushia watumishi mawe, hamjui struggle zao.
Hamjui struggle zao. Na ningoja nikwambie, Mungu ndiye aliyefungua njia yao sasa hivi. Ukishindana naye unashindana na Mungu. Pita njia alopitia, hutaweza kusimama kwenye hiyo huduma. I'm telling you. Pita njia aliyopitia, huwezi kusimama kwenye hiyo huduma. Kuna muda wanaumwa, wanatamani kufa, afu Mungu awaue. Mungu anawarudisha, anaambia una nafasi yangu. Kuna muda hakuna kanisa linalowataka, linawafukuza, lakini bado analisimamia neno la Mungu. Kuna muda familia zao zinawaambia huyu amepotea. Ndugu zake wote wamesoma, yeye hataki shule, anataka kuhubiri. Amedharauliwa. Hakuna ndugu anayemsaidia. Alafu njia ikafunguka, unatamani kuwa kama yeye. Umeona uwezi, unaanza kumrushia mawe. Ndugu, unashindana na Mungu kwenye nafasi. Ni rahisi wakikuona sasa hivi wanakutukana. Tunza matusi yao. Kuna muda utayatumia matusi yao kuwakumbusha. Tunza dharau zao. Tunza matukano yao. Usishindane nao, kwa sababu uko jangwani, Mungu anakuprune. Anaondoa baadhi ya vitu. Kuna karakta Mungu anaziondoa. Kuna tabia Mungu anaziondoa. Kuna kitu Mungu anakitaka ndani yako. Ni rahisi kumwambia mafuta yake sio mafuta ya Mungu, ni mafuta ya uchawi. Maji yake ni maji ya uchawi. Ndugu yangu, kafanye wewe ya Mungu kama atatokea. Chukua color line, nini oil call nini inaitwa? Color leak, sio color line sio. Kachukue na olive oil. Na watu wanaenda Israeli, kawaagize yalete. Yaombewe kana mikono afu uone kama vitatokea. Ngoja nikwambie. Kwenye hii safari kuna mtu mmoja anaitwa Kora na wenzake wakainuka kinyume na nani? Na Musa. Hey, wakasema Musa wewe ni nani? Hata sisi tunamsikia nani? Mungu. Tunaweza tukaombea, tunaweza tukahubiri, na sisi ni watoto wa makuhani vile vile. Wewe Musa ni nani kutuongoza sisi kila siku? Hey, wakasema hatukusikilizi tena wewe. Musa akawabembeleza we. Hey, Musa kuna kitu aliongea. Akasema nileteeni Kora na watu wake. Akasema wanaotaka kukaa na Kora wakae huku, wanaotaka kukaa na mimi. Alafu akasema hivi, kama Kora atakufa kifo cha kawaida, mimi sio mtumishi wa Mungu. Musa anaongea hivyo. Kasomeni habari ya Kora. Nitafutie mstari. Andika Kora kwenye Biblia utapata. Kama Kora atakufa kifo cha kawaida, mimi sio mtumishi wa Mungu. Musa anaongea kwa hasira. Anasema hatakufa kwa magonjwa, wala hatakufa amelala ita kafa. Wala hatakufa kwa kupigwa. Kuna kifo atakufa Kora, na watu wote mtajua kwamba Mungu amenipaka mafuta na wakati huu ni mimi kusimama katika hii nchi. Usishindane na mtu mwenye neno la Mungu kwenye safari anayoiendea. Kora akajifanya mjanja. Hey. Kilitokea nini? Ardhi ilitanuka aliposimama Kora. Unanielewa? Kora na wenzake waliokaa upande wake waliingia mzima. Yaani ardhi iliwalamba, iliwameza. Sio kama naeleweka. Ardhi ilitanuka aliposimama Kora. Walipoingia ardhi ikafunga. Kama alivyosema Musa, usishindane na mtu akiwa kwenye muda wake. Musa muda wake ulipofika, Joshua aliinuliwa. Hata angefanya nini Musa, hakuna kinachotokea. Ukimwona mtu yuko kwenye muda wake, usimrushie madongo, ila ambatana naye. Na wewe muombe Mungu kadiri ambavyo unafurahia mafanikio ya wengine, ni rahisi pia Mungu wewe kukusogeza kwenye mafanikio yako. Ubaya, tunataka tuwapige mawe wadondoke wawe kama sisi. Inawezekana muda wako usha expire, haurudi tena. Na inawezekana muda wako bado haujafika. Kwa hiyo cha kufanya ni kufanya nini? Kurusha mawe. Na wote wanaowasema vibaya watumishi wa Mungu hawasogeagi. Si kama mmenotice. Hawana cha ajabu. Hawana cha nini? Yaani ni bora mganga wa kienyeji ana miujiza kuliko yeye. Naongea kweli? Yaani ni bora waganga wa kienyeji kwa Mungu wao wana nguvu kuliko nani? Unamsemaje Musa aliyepakwa mafuta na Bwana? Ardhi inameza upako wao. Ardhi inameza manifestation zao. Ardhi inameza kila potential ndani yao. Neno lipo wanalo, lakini halina nguvu ya Mungu. Ukija kwenye kuombea ndo kabisa hawaombe, hakuna kinachotokea.
Hakuna kinachotokea. Ni kwa sababu gani? Wakati unamsema Musa, Mungu anakutafutia namna ya kukumeza. Ngoja nikwambie, mwingine ni Yohana Mbatizaji. Alipokuwa na doubt na Yesu, alipoanza kuwa na doubt na Yesu, kilichofuata hakuchukua muda, kichwa kifanye. Unamdoubt Mungu ndani ya Yesu. Unamdoubt Mungu. Wewe ndiye au siye? Mbona sisi Yohana tunafunga, mbona wanafunzi wako hawafungi? Mbona sisi tunafanya hivi, mbona wewe hufanyi? Mbona hufanyi kama Yohana? Unataka nifanye kama Yohana au nifanye kama Mungu? Nikusikilize wewe Yohana au nimsikilize Mungu? The moment unakuwa na doubt na kitu kwa mtu ambacho Mungu amempa, hakikisha vitu vyako vitafanya nini? Vitafekwa. It's a God's principle. I wish mngejua John Sembatwa alipotoka, Mote anajua. Tulianza naye, Mote anajua. Miaka huyu kaka tumeanza naye, nimeanza naye huyu. Miaka 2011 nimekutana naye. Tukaanza. I wish mngemuona Baba Sanbela alipoanza. I wish mngemuona Amoke Kiando alipoanza. Msiangalie hapa juu, angalieni walipotoka. Ni rahisi ukaanza kumpiga mtu mawe, ni rahisi ukaanza kumpiga mtu mawe, lakini hujui alikaa jangwani miaka mingapi. Na Mungu alinipa neema, yani kuna watumishi sasa hivi nikiona Mungu alinipa neema nikakaa nao. Yaani sio nimefanya nao. Even Rose Shaboka nimefanya ofisi. Alikuwa kadada kadogo hivi. Nikamwambia Rose, anasema kaka ni Mungu ameniita. Anaacha kazi benki. Amekuwa promoted akaingia benki. Anasema baba kaka naacha kazi benki. Naenda kumtumikia Mungu. Sina chochote kinaenda kumtumikia Mungu. Leo ukimuona Tanzania nzima inamuona, unachukua jiwe unamtupia. My friend, tafuta njia yako Seiri, mlima ufunguke na wewe upite. Kama bado uko jangwani, endelea kumuomba Mungu wapi? Jangwani. Endelea kuomba Mungu na mimi njia yangu siku moja ifunguke. Ni rahisi ukamrushia mtu mawe, lakini jua ni rahisi na njia yako isifunguke. Ni rahisi ukamsema mtu fulani anatumia nguvu za giza, alafu yeye anajua kabisa ni Mungu anayenitumia, sio nguvu za giza. Unadhani unapambana na nani? Unapambana na Mungu. Unasema tumeambiwa tuzipime kila roho. Hiyo ndo namna ya kupima. Hiyo ndo namna ya kupima. Unapima vitu vya kiroho mwilini kwa kuangalia, kwa nini anatumia maji, anatumia mafuta, kwa nini anaweka mkono hivi, kwa nini anasema. Mapokeo ya baba yako mchungaji au askofu yasikusababishe ukawapima wengine kwa mapokeo ya kwenu. Pima vitu vya rohoni kwa roho. Roho anasemaje? Roho anasemaje kwenye kuvipima? Pima vitu vya rohoni. Otherwise utaizunguka Seiri miaka 40 hautoki. Kwa sababu ulidoubt kauli ya nani? Wana wa Israeli wangeamini walioona ni majitu, lakini Mungu amewapa. Siku ile ile wangeingia Kanaani. Si kama naeleweka? Yaani kuwaona majitu kwenye ile nchi na kuta zao ni ndefu, wangesema Mungu tunaliamini neno lako tunakwenda, wangeingia siku ile ile. Walipodoubt neno la Mungu, Mungu hakuwaingiza. Mungu akaendelea akasema ngoja wapoteze muda kwanza. Usipoliamini neno la Mungu kwa mtumishi wake, utapiga mark time. Utaona wenzako wanafungua huduma wanakimbia, wewe uko pale pale. Unasema mbona na mimi natumia kwa jina la Yesu havitokee? Swala sio jina la Yesu, swala ulikaidi neno la Mungu. Wana wa Israeli wakaanza kusogea. Wakaanza kusogea. Kuna kitu Mungu akakifanya kwao. Nisomee na mimi.
Kumbukumbu la Torati 2:25. Hivi leo nitaanza mimi kutia utisho wako na kuhofiwa kwako juu ya watu walio chini ya mbingu kila mahali, watakaosikia uvumi wako na kutetemeka na kuingiwa na uchungu kwa sababu yako.
Hey. Hey. Kuna watu njia zao zilifunguka lakini hawakupewa utisho. Kuna watu walisogea kwenye biashara zao lakini walikosa nini?
Utisho. Kuna watu ambao kazi walipata mapema kuliko wewe, lakini walikosa nini? Utisho. Mungu anamwambia Musa hivi, hivi leo nitaanza mimi kutia utisho wako, kutia utisho wako na kuhofiwa kwako juu ya watu walio chini ya mbingu kila mahali. Yaani Mungu anamwambia Musa, sio tu njia imefunguka sasa hivi, lakini kuna kitu nitakifanya. Popote nyayo zako zitakapokuwa zinakanyaga, popote utakapoingia, Biblia imesema mahali pote duniani. Yaani maana yake sio Kanani tu. Kwa utisho alioweka Mungu kwa kina Musa na Israeli, mpaka Tanzania walijua kwamba kuna wana wa Israeli wameanza kusogea. Wale wale waliokaa miaka 40 wamepoteza. Wale wale waliozika watu wengi, wale wale vitu vyao vilivyokufa. Mungu anasema hivi, mkienda bila utisho hakuna watu watakao waogopa. Mkienda bila utisho hakuna watu watakao waheshimu. Ni lazima wa kwako aje na utisho. Ngoja nikwambie, kuna mtu anaitwa Penina na kuna mwenzake anaitwa nani? Hana. Penina alikuwa na watoto, akawa anamchokoza chokoza nani? Hana. Hana hana furaha, Hana hana amani. Akaingia mbele za Mungu. Mungu akamwambia, ngoja, umesema mtoto wako utamtoa sadaka, ngoja. Samueli alipozaliwa, Israeli nzima ilitikisika. Israeli nzima ilikaa kimya. Watoto wote wa Hana, hakuna mtoto aliyepata title kama ya Samueli kwa mama aliyekuwa tasa. Kumbe utasa wa Hana sio utasa. Kuna kitu Mungu alikuwa anakitengeneza. Kuna tumbo Mungu analireserve kwa ajili ya mtoto wake. Anasema mchekeni tu, mdharaulini tu, mtupieni maneno yote, lakini nimelishika tumbo lake kwa wakati sahihi. Wapendwa, unachokipitia ni cha muda, endelea kushikilia. Kama Mungu yuko pamoja nawe, it's just a matter of time. Samuel amezaliwa, anapelekewa mzee Eli. Unamjua Eli ni nani? Eli ndiye alikuwa kuhani wa Israeli. Watoto wote wa Penina hawakuwahi kupata nafasi ya kukaa na Eli. Ghafla mtoto wa mama tasa anapata nafasi kukaa na president. Kipindi kile hawana wafalme, wana nani? Makuhani. Makuhani ndio sauti ya Mungu katika nchi. Makuhani ndio kama marais. Makuhani ndio kama wafalme. Watu wote wanasikiza nani? Wanamsikiza kuhani. Mtoto wa Hana sio mtoto wa Penina. Hakuna mtoto wa Penina alipata nafasi ya kukaa na Eli. Ila mtoto wa mama aliyekuwa tasa leo hii arudi nyumbani, anakaa ikulu. Hey, anakula chakula cha ikulu. Analelewa na mfalme. Ayayaya. Mungu akifungua njia yako, vile vile vitu vitaanza kukupa heshima. Njia ile ile itaanza kukupa heshima. Lakini kwanza utisho uachiliwe. Ayayaya. Hey, aya. Hey, aya. Hey, aya. Hey. Kuna mama anaitwa Elizabeth. Hey. Mume wake ni kuhani. Tumbo la mama lilifungwa. Mungu aliwanyima mtoto kwa miaka mpaka Biblia inasema walikuwa wazee sana. Alafu hawana mtoto. Alafu ni watu waliookoka. Ni watu wanaompenda Mungu. Wanaomba kila siku, Mungu tunaomba mtoto, hawapewi mtoto. Alafu kuna jirani ni mchawi anapata mtoto. Kuna jirani hasali hata kusali anapata watoto. Lakini huyu anaelia madhabahuni hapewi mtoto. Ni rahisi ukamuona huyu mtu hayuko sawa. Ni rahisi ukamdharau Mungu wake. Ndugu yangu, sio swala la Mungu kudharauliwa, ni swala la Mungu kuzuia kwa ajili ya kitu chake kinachokuja kuwa kikubwa mbele. Muda mwingine usipambane sana kama umefanya kila kitu. Endelea kumwambia Baba, asante, hata kwenye safari hii unanitia nguvu. Baba asante, miaka 10 imepita sijaongezewa increment yoyote kazini, lakini bado wewe ni Baba. Baba asante, sijaolewa nafika miaka 50, lakini Baba asante kwa sababu umenipa uhai na uzima, bado ninakusubiria wewe. Endelea kumlilia Mungu, endelea kumwambia Mungu, iko siku kwa majira yake.
Sio Dodoma itatikisika, Tanzania itatikisika kwa ajili yako. Alipokuja Yohana, Mungu alikaa kimya miaka 400, hakuna nabii anayeongea. Ghafla, kwa sababu ya mimba ya Elizabeth, ya Yohana kwa Elizabeth, babake anaanza kutabiri. Mungu anafungua kinywa cha babake Yohana, anaanza kutabiri kuhusu Israeli, kwa sababu tu kuna mtoto amekaa wapi? Amekaa tumboni, mtoto ambaye hakuwa, wazee wamefika miaka 80 90. Inawezekanaje? Anazaliwa Yohana, nchi nzima. Yohana ndo alileta ubatizo wa maji mengi kwa mara ya kwanza. Mnajua sio sheria ya Wayahudi, eh? Ilikuwa ni Yohana. Hey, watu wana sheria za Musa, wana Torati, alafu wewe umezaliwa juzi unaleta ubatizo, alafu Biblia inasema nchi zote za kando kando walikuja kubatizwa na Yohana Mbatizaji. Mpaka Yesu anawauliza, anasema unafanya mambo haya kwa mamlaka gani? Yesu akawauliza, ngoja na mimi niwaulize, ubatizo wa Yohana ulitoka kwa Mungu kwa wanadamu? Wakasema ulitoka kwa Mungu. Atawaambia mbona tukusadiki? Na wakisema umetoka kwa mwanadamu, watu wote hapa watatupiga kwa nini? Kwa mawe. Imagine hiyo influence ambayo Yohana alikuwa nayo, lakini ametokea wapi? Ametokea kwa mama tasa aliyechekwa na ndugu zake wote, aliyedharauliwa na ndugu zake wote. Ndugu, kuna utisho Mungu atauweka kwenye kile unachoenda kukifanya kuanzia mwezi wa 9. Watu wataanza kukutafuta. Sizungumzii mapooza kuzaliwa, sizungumzii vitu vinyonge kufanyika, ninazungumzia vitu ambavyo watu wakiona watasema huyu sio yeye, ila huyu ni Mungu ndani yake. Mungu akamwambia Musa, leo hii nitaanza kuweka utisho ndani yako. Kila atakayekuwa na kuona anakuogopa. Yoyote atakayekuwa anamuona Israeli atakuwa anamuogopa. Kuna nguvu Mungu anaiachilia ndani yako. Ngoja tumalizie. Nisomee Kutoka 27, 23. Nisomee 27 mpaka 30. Uone huo utisho ukoje. Kutoka 23 mstari wa 27 mpaka 30. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako. Biblia inasema hivi, I will send my fear before thee. King James. Nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria. Nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Hey, narudia tena. Nitatuma. Kumbe utisho Mungu anausema sio unakaa kwetu. Hey, Biblia ya Kiingereza inasema fear, hofu. Kumbe ile hofu Mungu ni roho Mungu anaiachilia kwa maadui zetu. Ni roho Mungu anaiachilia, anaachilia hofu kwa wafanyakazi wenzetu. Anaachilia hofu kwa wafanyabiashara wenzetu. Anaachilia hofu kwa mawifi zetu. Anaachilia hofu kwa mashemeji zetu. Wale waliokuwa wanakusema vibaya, wale ambao walikuwa wanasimama kinyume na wewe, kuna ghafla hofu inawaingia. Hey, anasema nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako. Hey, kabla haujafika. Ndio maana nasema nazungumzia mwezi wa 9 unaokuja. Kabla mwezi wa 9 haujaingia, kuna kitu Mungu anakiachilia kwanza kwenye mwezi wa 9. Wapendwa, nyayo zako zitakapokuwa zinaingia kwenye kile ambacho ulikuwa unakifanya na njia haijafunguka, kwa sababu hiyo njia imefunguka, chochote utakachokuwa unakikanyaga, chochote utakachokuwa unakifanya, fanya kwa ujasiri, ukijua kabisa sio mimi, kuna hofu imetangulizwa kwanza. Wanasema hatuwezi kukaa naye kwenye interview huyu mtu kwa sababu atachukua kazi yetu. Hatumtaki kwenye hii ofisi, atachukua ofisi yetu. Hatumtaki kwenye haya mashindano, atachukua haya mashindano. Hatumtaki mjini kwetu, atachukua watu wote. Hatumtaki kwenye hii biashara, atachukua biashara zetu. Hatumtaki hapa, atachukua vitu vyetu. Sio wewe. Mungu ametuma hofu juu yao kwanza.
Ni mdogo, lakini ukiingia watu wanatetemeka. Hauna mwili mkubwa, una kamwili kadogo, ila sauti yako ni sauti ya mamlaka. Ukisema vitu vinatokea, ukitamka vitu vinatokea. Wanajiuliza ni nini? Hawajui. Kwenye Kutoka 23:27 Mungu anasema hivi, kabla hujafika nitatuma hofu juu yao. Sio utaenda na hii hofu. Hautembei na hofu. Hofu utaikuta iko juu yao. Hey, anatamani kama mtu hataki hofu awe upande wako, aungane na wewe. Yaani yule alikuwa anakupinga aungane na wewe. Alafu Biblia inaendelea inasema hivi. Hapo mwishoni anasema hivi, mstari wa 27. Nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Biblia ya Kiingereza imetumia neno back. Turn their backs onto thee. Biblia ya Kiingereza maungo, unaweza ukaona maungo, si unajua eh? Hazungumzii maungo. Anazungumzia watageuka. Ngoja, nani awe adui yangu? Adui njoo, adui njoo. Adui njoo, adui. Nani awe adui yangu? Watoto wanakataa. Yes. Huyu ndio adui yangu, lakini ni disciple nani? Sio adui yangu kiukweli. Biblia inasema hivi, nitawageuza maungo yao. Sikiza. Mimi ndio mtoto wa Mungu. Niko reality. Mungu ameachilia roho ya hofu kwa wote ambao wako mbele yangu. Kwa hiyo kwa maadui zangu Mungu ameachilia nini? Hofu. Sasa huyu adui sio kwamba hatokuja, atakuwa anakuja, njoo. Alafu ghafla akiwa ananikaribia atageuka. Ataanza kuondoka. Kabla hajanifikia ataanza kuondoka. Kinachomfukuza ni nini? Ni ile utisho Mungu aliyouachia, unamfukuza. Unamfukuza. Watafukuzwa mwezi wa 9. Wataanza kuondoka wenyewe. Utisho unawatangulia, wanaondoka. Wale kwenye ndoa wanaondoka. Wale kwenye familia wanaondoka. Wale kwenye huduma wanaondoka. Ni utisho unawafukuza. Kadri ninaposogea ndipo na wao wanasogea mbali. Kadri ninaposogea ndipo na wao wanafanya nini? Wanasogea mbali. Zile nguvu za giza za kuzuia usiongezeke, kadri unavyopiga hatua zinaanza kufanya nini? Zinaanza kusogea. Zinaanza kusogea. Mungu ameachilia utiisho katika kanisa la Reality Dodoma. Kila siku kuna maadui wanasogea. Kanisa linaongezeka, hatua zinaongezeka, miujiza inaongezeka, nguvu ya Mungu inaongezeka, na wao wanasogea mbali, wanasogea mbali, wanasogea mbali. Tutaongeza kanisa, litakuwa na watu wengi. Tutaongeza tenti letu, litajaa. Dodoma itatambulishwa kwa sababu Mungu yuko reality, ameweka utisho ndani yetu. Kamchungaji ni kadogo, hakana hata nyama, lakini utisho wa Mungu unawasogeza. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, hii nguvu ya utisho ikakae ndani yako. Hii nguvu ya utisho ikakae ndani yako. Hii nguvu ya utisho ukatembee nayo. Hii nguvu ya utisho uende nayo. Mwezi wa 9 ukatofautishwe. Mwezi wa 9 ukasogee. Mwezi wa 9 ukaukamate, kwa sababu Bwana ameachilia wingu lake. Bwana ametuma utisho wake. Tarama mama. Jeteke sikatara. Eta katakata. Hey, hey, hey. Anasema tena mstari 28, nami nitapeleka mavu mbele yako, watakaomfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Biblia inasema nami nitapeleka mavu. Nilikuwa nasema mavu ni nini? Mavu ni nyigu. Hey, Mungu ataachilia nyigu kwao. Hey, ya. Kila Mkanaani aliyekaa kwenye njia yako ataanza kung'atwa. Kila Mhivi aliyekaa ndani yako ataanza kung'atwa, kwa sababu nyigu au nyigu kwenye biashara zao waanze kung'ata. Nyigu kwenye huduma yako waanze kung'ata. Nyigu kwenye kazi yako waanze kung'ata. Bwana ameachilia nyigu. Bwana ameachilia nyigu.
Nilikuwa najua ni utisho, lakini ni nyigu wanawafuata. Kuna wadudu wa kiroho wanawang'ata. Kuna wadudu wa kiroho wanawang'ata. Brasha taya. Naona hali inabadilika. Naona hali inabadilika. Walionewa siku nyingi, waache nyigu wanakuja. Waliokuwa wanakutesa siku nyingi, waache nyigu wanakuja. Nazungumzia mwezi wa 9, tuna send au nyigu kwao, tunatuma au nyigu kwao, wataanza kuang'ata. Ndio tisho, ndio tisho. Aya, aya. Aya, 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 aya. Sikuijuaga hii siri. Kumbe Mungu anatuma nyigu. Mungu anatuma nyigu wa kiroho. Mungu anatuma funza wa kiroho. Mungu anatuma farasi wa kiroho. Mungu anatuma nyoka wa kiroho ili tuutisho uwepo ndani yako. Ninazungumzia watoto wa Mungu wanaotembea na nguvu ya Mungu. Sio nguvu tu, utisho wa Mungu unaenda nao. Unaenda nao. Ndio maana nimesema hii ni Jumapili ya utisho. Ni kweli nimepoteza muda siku nyingi jangwani. Ni kweli nimepoteza muda mwingi kwenye milima ya Seiri. Lakini njia ilipofunguka, Mungu hakuishia kunipa njia, alinipa na utisho ndani yangu. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah.
Hey, yeah, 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 hey, somebody say, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, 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 yeah.
Hey, yeah, yeah.
Shade, yade, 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 yade. Yeah, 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 yeah,
Yes.
Anafanya, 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 anafanya Yesu. Anafanya, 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 anafanya Yesu. Anafanya, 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 anafanya. Anafanya.
Mungu akamwambia Musa hivi, sitawatoa wote kwa mara moja. Soma mstari wa 29 30, anasema sitawatoa wote kwa mara moja, nchi isije ikawa wazi mkaliwa na wanyama, ila nitaanza kuwaondoa mmoja baada Ya mwingine. Nitaanza kumwondoa mmoja baada ya mwingine. Nyigu nitakao watuma wale maadui hawataondoka wote kwa mara moja. Nitawabakisha wengine, wawe ushuhuda kwa wengine. Wataona ukifanikiwa, wataenda kuhadisia. Siwatoi wote kwa mara moja, nitaanza mmoja baada ya mwingine. Akamwambia Musa, ninamkamata mfalme wa Sihoni, yuko mikononi mwako, nenda kamkamate. Ninaiachilia hiyo nguvu kuanzia sasa. Kila adui aliyekaa mbele yako, kila adui aliyekaa mbele yako anaanza kuondoka, anaanza kuondoka, anaanza kuondoka. Ninaachilia uotisho sasa, ninaachilia uotisho sasa, ninaachilia uotisho sasa. Yes, yes. Wale wafalme, wale wafalme, wale wafalme, wale wafalme, wale wafalme, wale wafalme, aliyesimama mbele yako, aliyesimama mbele yako, huyo mfalme aliyekaa kwenye hiyo njia yako, hao nyigo, hao nyigo, huo utisho, huo utisho, huo utisho, huo utisho, ndio huo naachilia, ndio huo naachilia. Yes, yes. Ayaya. Mwimba na mimi. Ayaya. Ninataka niachilie utisho kwenye nyayo zako. Utaona nyayo kama zinawaka moto. Kuna mafuta ninayaachilia kwenye nyayo zako. Popote utakapopita, popote utakapoingia, ofisi unayofanya kazi, biashara, kwenye hilo duka, ni utisho ninauachia. Kwenye hiyo ndoa, kwenye hayo mahusiano, ninazungumzia utisho uende na nyayo zako. Utakapokuwa unapiga hatua, ndipo utisho unatangulia kwanza. Kuna malaika ambaye atatangulia mbele yako kwanza. Kuna malaika atakayetembea na wewe kwanza mbele yako. Wewe nyosha mikono yako juu. Nataka nitie utisho uende na wewe, kwa sababu muda wa kukaa hapo jangwani umefika. Umezunguka vya kutosha. Umezunguka vya kutosha. Umetembea vya kutosha. Umelia vya kutosha. Umenyanyaswa vya kutosha. Muda mwingine ni nguvu ya Mungu haikuwepo, ila sasa hii nguvu ameiachia. Hii nguvu anaiachia kwa sababu ameona umekaa hapo jangwani na muda wa kukaa umefika mwisho. Muda wako huo, mlango wa kaskazini umefunguliwa. Huo mlango wa kaskazini umefunguliwa. Unatakiwa uende mbele sasa. Hatua zako ziongezeke, uweze kuimiliki hiyo nchi ya ahadi, uweze kuimiliki hiyo biashara, uweze kumiliki hiyo kazi, uweze kumiliki hiyo ndoa, kwa sababu muda wako umefika. Bwana anauachia utisho ndani yako. Utashangaa kesho unaingia ofisini, kuna watu wanakuogopa. Utashangaa kesho unafungua duka, watu wanakuogopa. Utashangaa kesho, kesho, sizungumzii mwakani, nazungumzia kesho. Vilivyokuwa vimelala vitaanza kuamka. Nazungumzia utisho utakaotembea nao. Ninauzungumzia wa utisho Ambao utatangulia mbele yako. Kuna yule malaika anayebeba utisho, atakuwa mbele yako, atasogea mbele yako. Baba, uliachilia utisho wako, na Baba, muda umefika, muda umefika, muda umefika. Ule utisho, ule utisho, ule utisho, ule utisho, ule utisho, ule utisho. Yes Baba, muda wako umefika. Ninaachilia utisho, ninahesabu mpaka 3. 1, 2, 3. Pokea, pokea, pokea. Huo utisho ndani yako, huo utisho ndani yako. Ndio huo, ndio huo, ndio huo. Watu wanajazwa huo utisho, watu wanatembea na huo utisho. Hiyo nguvu ya Mungu watu wanatembea nayo, watu wanatembea nao, watu wanatembea nao. Wewe sio yule, wewe sio yule, wewe sio yule. Unaingia utisho ndani yako. Yes, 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 yes. Huo utisho unaingia ndani yako, huo utisho unaingia ndani yako, huo utisho unasogea, huo utisho unasogea, huo utisho unasogea, huo utisho unasogea, huo utisho unasogea.
Yes, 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 yes. Wako wapi hao Roho Mtakatifu wachomoe huko aliko? Roho Mtakatifu watoe huko aliko, ambao wanatakiwa kutembea na utisho mwezi wa 9, kuanzia mwezi wa 9. Roho Mtakatifu wachomoe, wachomoe huko aliko. Roho Mtakatifu watafute huko aliko, wachomoe, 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 wachomoe wale ambao wanatakiwa kutembea na utisho, wachomoe hao ambao malaika wanatakiwa watembee nao. Chomoa, chomoa Roho Mtakatifu, watafute huko aliko, watafute huko aliko. Chomoa, chomoa Roho Mtakatifu, nitafutie Roho Mtakatifu hao ambao mwezi wa 9 ni mwezi wao, mwezi wa 9 ni season yao, mwezi wa 9 ni season yao. Wachomoe Roho Mtakatifu. Wako wapi? Wako wapi? Mwezi wa 9 ni mwezi wao, mwezi wa 9 ni mwezi wao. Huo mwezi wa 9 ni mwezi wao wa kuingia kwenye hiyo Kanaani, ni mwezi wao. Wamezunguka vya kutosha, wamezunguka vya kutosha, wamezunguka vya kutosha. Muda ni sasa, muda ni sasa. Ambao wanatakiwa waingie kwenye hiyo kazi, hiyo biashara mpya. Roho Mtakatifu, wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wachomoe, wachomoe huko aliko, wachomoe huko aliko, wachomoe huko aliko, watoe, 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 watoe huko aliko.
Yes.
Kama ni nguvu za giza zinawasumbua, zimewashika, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu iwachomoe kwa lazima, iwachomoe kwa lazima, maana muda wao ni sasa, muda wao ni sasa, muda wao ni sasa.
Wale waliokusudiwa kuongezwa cheo kabla huu muda wa mwaka hujaisha, wale wanaotakiwa kukalia kiti kipya, wale wanaotakiwa kukalia kiti kipya, wale wanaotakiwa kujulikana katika hiyo ofisi, wale wanaotakiwa kuongezwa cheo kwenye hiyo ofisi, wale wanaotakiwa kuongezwa cheo kwenye hiyo ofisi, wale wanaotakiwa kuingia kwenye nafasi mpya, hizo nafasi mpya, hizo nafasi mpya, naachilia utisho, naachilia utisho. Unafuata, unafuata wale wanaotakiwa kuongezeka ofisini, wale wanaotakiwa kuongezeka ofisini, huo utisho unafuata, huo utisho unafuata, huo utisho unafuata, huo utisho unafuata, huo utisho, utisho, utisho.
Yes, yes, wa utisho unafika mpaka hapo ofisini. Wale ambao wanatakiwa kutambulika, kutambulika kwa hizo ofisi, kutambulika kwa hizo ofisi, wako wapi Roho Mtakatifu? Watoe, watoe, watoe. Lazima ofisi ikutambue. Iko ambacho ameweka Bwana ndani yako ni cha tofauti kwa hiyo ofisi. Unatoka, Roho Mtakatifu nitafutie watu. Watoe, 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 watoe. Lazima utambulike kwenye ofisi, lazima utambulike. Uwe utisho ukakutambulishe, uwe utisho ukakutambulishe kwenye hiyo ofisi uliyokuwa nayo, hata kama ni biashara, kwenye huo mtaa, kwenye huo mtaa ukatambulike wewe, ukatambulike wewe, ukatambulike wewe, ukatambulike wewe. Watoe Roho Mtakatifu, watoe huko aliko, watoe huko aliko, watoe huko aliko, watoe huko aliko. Wako ambao wanatakiwa kupelekewa barua za posa, barua za posa, barua za posa, wakatambulishwe. Wako wapi hao? Mabibi harusi, mabibi harusi, 2024 mabibi harusi ambao wanatakiwa kwenda kutambulishwa, ambao wanatakiwa kwenda kutambulishwa. Roho Mtakatifu watoe, Roho Mtakatifu wape ishara kwamba ni wao, kwamba ni wao. Wachomoe huko aliko Roho Mtakatifu, wachomoe au mabibi harusi, au mabibi harusi, au mabibi harusi. Nasikia vigelegele, nasikia vigelegele.
Yes.
Walisema haiwezekani, ila utiisho unakwenda kukuwezesha. Walisema haitotokea kwenye familia yenu, ila utiisho unakwenda kukushindia. Au mabibi harusi, au mabwana harusi, au mabibi harusi, au mabwana harusi. Wako wapi Roho Mtakatifu? Wako wapi Roho Mtakatifu ambao wanatakiwa wakatambulishwe, wakatambulishwe, wakatambulishwe?
Yale matumbo yanayotakiwa kubeba kina Samueli, yale matumbo yanayotakiwa kubeba kina Yohana, yale matumbo yanayobeba utisho wa Bwana, hayo matumbo ninayaita sasa, ninaita sasa, ninaachilia utisho kwenye hayo matumbo, kwenye hayo matumbo, kwenye hayo matumbo, ule uzao wa kitisho, ule uzao wa kitisho, ule uzao wa kitisho kwenye hayo matumbo, kwenye hayo matumbo, kwenye hayo matumbo, wale kina Samueli, kina Samueli, watoto wa utisho, watoto wa utisho, watoto wa utisho.
Yes, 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 yes. Hawa kina Yohana, hawa kina Yohana ambao watabadili hali ya hewa nyumbani kwenu, watakwenda kinyume na sheria. Hawa kina Yohana, hawa kina Yohana, hawa kina Yohana, watafute Bwana. Hawa mama ambao matumbo yao yamebeba kina Yohana, matumbo yao yamebeba kina Yohana, watoe huko aliko, watoe huko aliko, watoe huko aliko, watoe huko aliko. Wako ambao wanatakiwa kutembea na utisho. Wewe una neema ya kuomba, una neema ya kuomba, una neema ya kuomba. Utisho unatakiwa uende na wewe, unatakiwa uombe vitu vitokee, unatakiwa uombe. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes.
Yes, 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 yes. Yeah, no, wenye heshima wanapokea heshima, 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 heshima hapo kwenye jamii. Heshima, hiyo heshima, hiyo heshima, hiyo heshima, hiyo heshima iliyokuwa imepotea, hiyo heshima juu yako. Yes, hiyo heshima inakupa utisho, inakupa utisho. Hiyo heshima inakupa utisho, utisho kwenye heshima, utisho kwenye heshima, heshima kazini, hapo kazini heshima, hapo kazini heshima, kwenye familia heshima, kwenye familia heshima, hiyo heshima na hayo mamlaka, hayo mamlaka, hayo mamlaka. Yes, hiyo mamlaka, hiyo mamlaka, hiyo mamlaka inakupa utisho, utisho mamlaka, utisho mamlaka, utisho mamlaka, huo utisho, huo utisho kwenye mamlaka. Ukisema inakuwa, ukitamka inakuwa, neno lako, sauti ya mamlaka, sauti ya mamlaka, sauti ya mamlaka, sauti ya mamlaka. Wewe kama kiongozi, yes, ndio viongozi au viongozi ambao sauti yao ilishakwisha kuondoka. Yes, ndio sauti, sauti ya mamlaka, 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 sauti ya kuamrisha, sauti ya kuamrisha, vitu vikakutii, pepo akakutii, mizimu ikakutii, miungu ikakutii. Hiyo sauti ya mamlaka ndio hiyo sauti. Pokea hiyo sauti, hiyo sauti ya mamlaka. Yes.
Shika mikono yako miwili, afu shike pamoja, shike pamoja. Kuna kitu Roho Mtakatifu amenisemesha nikifanye. Sema mikono, kuanzia leo utakuwa na utisho.
Kuwa na utisho.
Kila fedha itakayopita katika hii mikono itakuwa na matokeo.
Kila fedha itakayopita katika hii mikono itakuwa na matokeo.
Kila mtu wa ngazi ya juu, wa cheo cha juu, wa nafasi ya juu, nitakayeshikana naye, hii nguvu ya utisho kutoka kwenye mikono yangu itapita kwake.
Kila mtu wa ngazi ya juu, wa cheo cha juu, wa nafasi ya juu, nitakayeshikana naye, hii nguvu ya utisho kutoka kwenye mikono yangu itapita kwake.
Hii mikono naibadilisha kuanzia sasa.
Hii mikono
Sio mikono ya kawaida, ni mikono yenye utisho, yenye utisho, yenye utisho, yenye utisho wa mikono, wa mikono. Utisho juu yako, utisho juu yako, utisho juu yako. Huo utisho unapita, unapita, unapita kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono naachia utisho, kwenye hiyo mikono Utisho kwenye hiyo mikono, naachia utisho. Yes, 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 yes. Kuna watu wanatetemeka na huo utisho kwenye mikono, ni huo utisho unaongezeka, ni huo utisho unaongezeka. Hiyo mikono sio mikono ya kawaida, vitu havitakufa. Mikono, mikono, vitu havitakufa, vitu havitakufa. Ninakataa mauti, ninakataa mauti, ninakataa mauti, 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 mauti kwenye fedha, mauti kwenye fedha, mauti kwenye fedha, mauti kwenye fedha, mauti kwenye biashara. Chochote, chochote, chochote utakachokishika, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono itatoa matokeo, hiyo mikono itatoa matokeo. Yes, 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 yes. Utisho unaongezeka, utisho unaongezeka kwenye vidole vya pete. Hiyo ndoa utafunga, hiyo ndoa utafunga, hiyo ndoa utafunga. Mikono, yes, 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 yes. Hiyo mikono, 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 chochote, chochote kinachopita kwenye mikono, chochote kinachopita kwenye mikono, utisho, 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 utisho kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono. Rapa pa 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 pa. Fedha zitapotea, utasoma. Yes, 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 yes. Utafungua madaftari, utashika peni na utaandika, vitu vitatokea. Kazi yako haitakufa, kazi yako haitakufa. Utisho utaongezeka, utisho utaongezeka kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono. Huo utisho ukapokea habari njema, ukakutane na mabosi. Ninaitakasa hiyo mikono. Yes, inakuwa misafi sasa, inakuwa misafi sasa. Ninaitakasa, inaingia kwenye kaa la moto. Hiyo mikono inapita, inapita kwenye moto, inapita kwenye moto, inaunguzwa, inaunguzwa hiyo mikono, inaunguzwa hiyo mikono. Mapoza yanaungua, umaskini unaungua. Yes, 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 yes. Divorce zinaungua. Yes. Kila mauti kwenye hiyo mikono inaondoka, inaondoka, inaondoka. Mauti zinaondoka, mauti zinaondoka kwenye hiyo mikono. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Pokea huo utisho, pokea huo utisho. Huu utisho wa leo ukatembee nao huu mwezi wa 8 na wa 9, 10, 11, 12. Ukatembee nao hii ngwa ya mwisho wa mwaka. Utisho usiondoke kwako, uende nao, utembee nao, kwa sababu haya ni majira Mungu amekusudia. Hatua zako zitakapoenda, hatua zako zitakapokanyaga, utisho uende na wewe. Nyanyua ile karatasi yako juu. Baba, tuliweka agano na wewe ya kwamba kila Jumapili tutakukumbusha yale tuliyoyaandika kwa ajili ya mwaka huu yaweze kutokea. Baba, tuna mambo matano tumeandika katika hizi karatasi. Baba, ninaleta jambo la kwanza mikononi mwako. Baba, ukalikumbuke, ukalithibitishe. Chochote ambacho kimewekwa kama kikwazo ninakiondoa katika jina la Yesu. Baba, ninaleta jambo langu la pili. Kila nilichokiandika, aidha ni biashara, ndoa, chochote ambacho nimekiandika katika jambo langu la pili likatimie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninaleta jambo langu la tatu kwenye madhabahu yako. Niliandika nikiamini umesoma na umeliona, na Baba unalikumbuka, na tena na leo umesema tukukumbushe. Ninakukumbusha kwa jambo langu la tatu, ukalikumbuke. Baba, ninaleta jambo langu la nne mikononi mwako. Chochote nilichokiandika nikiamini kwa masuala ya promotion, kwa masuala ya kilimo, kwa masuala ya kumiliki ardhi, katika jambo langu la nne ukalikumbuke.
Baba, naleta jambo langu la mwisho la tano. Inawezekana nimeandika kwa ajili ya mume wangu. Inawezekana nimeandika kwa ajili ya mke wangu. Yawezekana nimeandika kwa ajili ya watoto wangu. Chochote nilichokiandika katika jambo langu la tano, Baba ukalikumbuke katika jina la Yesu. Hebu anza kusoma la kwanza, peleka mbele zako na kwa dakika 5. Ombea, ombea jambo lako, ombea. Natamani nisikie sauti, ombea. Unajua mambo yako matano, ombea. Kila jambo ambalo umeliandika. La kwanza, twende mbele zake, litamke likatokee. Kama limeshatokea, nenda la pili. Yes, ombea, ombea, ombea. Msemeshe Bwana, msemeshe Bwana kwenye jambo lako. Kama umesahau, soma, fungua, soma. Yes. Yes. Twende leo jambo la pili. Kama ni kazi unahitaji kuongezeka, mwambie Baba, Baba ongeza kazi. Ongeza zile tenda. Zikaongezeke, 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 ziwe nyingi. Kazi zikafunguke. Nianze kupata hizo kazi. Yes, nenda la tatu. Kama we ni mtumishi unaombea huduma, mwambie Baba niongeze kwenye huduma yangu. Kama ni kazini, Baba niongezee kibali kazini. Popote ambapo unatumika, Mungu akakuongeze, akakuongeze. Tamka jambo lako, tamka. Tamka hilo jambo la tatu. Satarabadiladiama. Yes, naleta Baba huduma mbele yako. Baba, milango ikafunguke. Yes, yes, nguvu zako tukatembee nazo. Huduma ikakue, ikaongezeke, ikavuke mipaka, sio Dodoma tu. Baba, kanda ya kati yote umetupa. Singida tukafungue, Tabora tukafungue, Shinyanga tukafungue, Simiyu tukafungue, mikoa yote ya kati Baba umetupa, tukafungue, tukafungue. Huduma ikaongezeke na kukua. Baba, mahali hapa pakajae, watu wakajae mahali hapa katika jina la Yesu. Baba, peleka la nne, la nne peleka. Mwambie Mungu aondoe iko kiburi ndani yako, alete unyenyekevu ndani yako. Baba, unyenyekevu ukaongezeke katikati yetu. Kadiri ambavyo unatuongeza makazini, tukawe wanyenyekevu. Unavyoongeza uzao, tukawe wanyenyekevu. Unavyoongeza mbali, tukawe wanyenyekevu. Tukanyenyekee chini yako, tukajue ni wewe unayetupa, sio sisi, ila ni wewe unayetupa. Ukituongeza kwenye elimu, unyenyekevu ukaongezeke katika jina la Yesu. Endelea la tano. Nini unahitaji kitokee? Kama ni nguvu za Mungu zisemeshe. Baba, ukatuongeze nguvu zako, nguvu zako zikaongezeke ndani yetu, kiu yako ikaongezeke, tukasome neno kwa ukubwa, tukasome neno kwa ukubwa, tukaombe bila kuchoka, tukakeshe bila kuchoka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mshangilie Bwana kwa makofi. Makofi zaidi. Tutakamata sadaka.
Asante Yesu kwa wema wako. Baba, umefanya mambo makuu. Asante Yesu kwa wema wako. Baba, umefanya mambo. Asante Yesu kwa wema wako. Baba, umefanya
Tutanyanyua sadaka zetu juu, twende tukamshukuru Bwana. Tutamshukuru wote na wewe paza sauti, mshukuru Mungu kwa kinywa chako. Baba, tunasema asante kwa wema wako. Asante kwa fadhili zako e Bwana. Asante kwa ajili ya neno ambalo umeliachia, maana limedhihirika. Tunakushukuru Bwana, vyote ambavyo umevifanya siku ya leo. Sifa, heshima na utukufu tunakurudishia wewe. Yasitajwe majina yetu e Bwana popote pale. Jina lako likatajwe, jina lako likavume Bwana, jina lako likatukuzwe kupitia sisi e Mungu aliye hai. Asante kwa ajili ya wanao kuachilia utiisho ambao wataanza kutembea nao kuanzia sasa. Sifa, heshima na utukufu tunakurudishia wewe. Asante kwa ajili ya sadaka.
Ambazo wameshika katika mikono yao, e Bwana, ni ishara ya kusema asante Mungu kwa matendo makubwa uliofanya. Asante kwa udhihirisho ambao umeuachia. Sifa, heshima na utukufu tunakurudishia wewe. Pokea hizi sadaka e Bwana, takabari hizi sadaka e Bwana, damu yako ikanene mema kwenye kila ambaye amenyanyua mkono wake amekamata na hiyo sadaka. Mungu uliye hai, hiyo damu ikapige kelele, ikanene mema katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibuni tulete.